Ninachoona Janet, nitafutie tu dalali akauze kila kitu nyumbani kwangu.
Una mgeni kwa sebuleni anakusubiria.
Sihitaji kuwasiliana naye kupitia mwakilishi. Sawa?
Utakaposhindwa kuonyesha ushirikiano, basi sisi tumtafute baba yako.
Tatizo ni yeye kanilaghai mimi, kanirubuni ili mimi nimuoe.
Hebu nenda straight kwenye pointi yako unayotaka kunieleza.
Ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, na ndoa ikishafungwa haiwezi kuvunjwa mpaka kifo.
Mimi nitamuoa Monji.
Kuna hizi picha ambazo nilikwambia zilipatikana baada ya harusi ambazo zionyesha kwamba ni ushahidi tosha kwamba yule Rebeka alimdanganya mtoto wangu. Haziwezi kuwa sababu ya kuweza kuvunja hii ndoa.
Picha haiwezi kuwa sababu ya ndoa kuvunjika.
Mbona bado uko huku tena muda wote huo jamani?
Unaondoka?
Eh, naondoka.
Pole nimekuwepo.
No, it's okay. Mwanao yuko juu peke yake.
Mama yuko wapi? Ungemwachia mama.
I didn't see her.
Sasa guess what?
Nini?
Niko confused. I'm so confused, Janet.
What's up?
Imagine Mr. K kamtuma mtu. Simjui, sijai kumuona, ananiambia ana ujumbe kutoka kwa Mr. K. Ananitakia nini? Mpaka nyumbani.
Don't tell me.
I don't know. Anani threat. Kwa nini umeondoka na damu yake wewe hujamwambia kama umeondoka? Really? Na niliblock, I told you. Sitaki kuongea naye. Yaani sitaki kabisa mawasiliano naye.
Now what?
I don't know. Nimemtumia ujumbe. I'm sure akiusoma ataelewa. I don't know.
But you remember I told you, huh? Na the same thing nilichokuambia ndio hiki kinachokuja sasa.
Nifanyeje? Nifanyeje, Janet?
Figure it out.
How? Mtu anakuja mpaka nyumbani na nimejaribu kumvimbia huyo mwakilishi wake lakini ananiambia tutamtafuta, tutampata baba yako. Inafikaje kwa baba?
Mtafute Mr. K, talk to him.
No, I don't want to talk to him.
Sasa hiyo kumblock ndio inayomfanya yeye nani afikie maamuzi hayo. You should look for him, talk to him, make him know something about it. Ama
Lakini sitaki anipelekeshe. Nina rights zote.
it doesn't matter hata kama una rights au nini. Una rights kwani umejizalisha mwenyewe? Yes, wewe ndio umemuentertain kiasi kwamba alikuwa anajua sijui mtoto ni wa kwake.
Janet, ni advice tu vizuri. Sio muda wa kuniblame.
What do you want me to say?
Nini? Acha nikamwangalie mtoto. Wewe nenda.
But you should look for him and talk to him. Serious.
Bye.
Sasa hizi
Hii sura naikumbuka vizuri tu. Wewe si uliambiwa utajibiwa?
ni kweli mzee.
Sasa kwa nini umekuja kuniona?
Unajua mzee, nimeona kimya. Alafu unajua vijana wanaotoka shule moja kwa moja hawajui jinsi gani njaa inavyouma mtaani. Kwa ukiambia kuhusu swala kwamba kazi yani wanachukulia rahisi rahisi tu. Mimi hali yangu mbaya. Ndio maana nikaamua nije nikuone mzee, unisaidie kwa namna moja ama nyingine. Maana utu uzima hajagawa. Tafadhali mzee, naomba unisaidie.
Vyeti vyako sikubahatika kuviona.
Nilileta lakini pia nimekuja na kopi zingine.
Okay, sawa. Sasa niache leo na kesho.
Njoo hapa kesho kutwa.
Kesho kutwa. Sawa mzee. Nashukuru sana.
Kila la heri.
Takuja basi.
Hapa panatosha. Lakini hivi kwa nini mnafanya haraka haraka kiasi hicho?
Bibi, unafikiria mimi nafanya haraka? Bwana harusi mwenyewe ndo ana haraka, yaani ana haraka sana.
Ni nani?
Hey. So, yaani hata tumzungumzii sana. Ndio huyo anapiga. Hello. Ushafika? Sawa. Nadhani baada ya dakika kama 15 nitakuwa nimeshafika. Aya, sawa. Bye. Samahani bibi.
Ndio yeye huyu. Sasa sikilize, mpeleke kwa mjomba wako Yona, mwende mkakae huko mzungumze, alafu mimi nitampigia simu Yona.
Sawa.
Lakini kabla ya yote, alafu mimi nitaangalia ni namna gani mkishazungumza nyie, mimi nitaangalia namna gani nitakavyoweza kushiriki na mimi.
Okay. Bibi, mimi nisikae sana. Akiamka Rebeca, mpe pole, mwambie nilikuja kumuona. Mimi ngoja niwahi.
Asante kuja kutuona. Asante.
Kwa nini uliamua kumtafuta usiku sasa? Talk to me. Ongea tu.
Akrash amenithreat. Kaniambia atanifukuza kazi kama sitapeleka picha chafu za Rebeca. Kwa sababu mimi ameniajiri pale na vitu feki, sina vyeti.
Okay. Kwa taarifa hizo ulizonipa, basi jihesabie kwamba una vyeti ambavyo ni original kabisa. Utaendelea kuwa mfanyakazi wa
Kweli bosi. Asante.
Yes, hello. Hujambo?
Okay. Sawa sawa. Sasa nahitaji tuonane baadaye. Nitakupigia simu kukuelekeza hoteli gani tukutane. Ya muda wakati unatoka na mimi natoka, basi nitakwambia hoteli ipi. Okay. No problem. Okay, baadaye.
Karibuni. Asante. Karibu, karibu, karibu.
Shikamoo uncle.
Mara. Aha.
Karibu. Uncle. Anaitwa Daniel Magembe. Daniel anaitwa Uncle Yona Mbaga. Ni daktari ambaye kila siku nakuwa nakwambia kwamba tuna uncle wetu anaitwa Uncle Yona. Tumezoea kuifupisha hiyo Yona, lakini yeye mwenyewe anapenda kujiita Mr. Mbaga.
Okay. That's right. Karibu, karibu kijana. Uko vizuri. Ya, karibu.
Uncle huyu ni mume wangu mtarajiwa. Nimeona aje nimlete utoe baraka zako, umfahamu, tukwambie nini tunataka kufanya.
Mna uhakika na hiyo hatua mnataka kuichukua?
Tumejipanga vyema.
Lakini kwa nini msiongee kirafiki? Hata nilipokutana pale naye pale hospitali nilimwona kwamba ni rafiki tu. Tena akanipa salamu kwamba atakutafuta muda wote ule. Sasa fanyeni subira. Yule ni binadamu yule.
Kitu cha watu wengi huwezi kukulipuka tu kaamka asubuhi na kuambia wenzako kwamba tuvute subira. Isitoshe ni mambo ya kampuni, sio ya kirafiki. Yeah.
Huyo hapa baba.
Hebu leta kwanza rafiki yangu nikubebe. Yeah. Yeah.
Hey, mbaya sana.
Aha. Eh? Nyumbani vipi tena sana rafiki yangu? Sasa hivi anaona kila kitu eh? Ameshajua kila kitu eh?
Anacheka mwenyewe.
Yeah. Cleopatra,
Baba.
mimi niliona ubaki kwanza hapa nyumbani, hata kama baba mtoto akija kujitambulisha. Uondoke hapa baada ya ndoa.
Sawa baba.
Eh?
Anashukuru sana, asante.
Okay, sawa. Au sio? Au sio? Anacheka kama vile anatusikia, anasikia kila kitu eh? Au sio? Anacheka.
Sawa, mimi nimewaruhusu. Ila naomba kitu kimoja. Endeleeni na swala lenu, ila litakapofikia mwisho naomba mrudi hapa. Kwa sababu inatakiwa tukae kama familia tuweze kujua kwamba hili swala tutaliendeshaje, kwamba tutalianzaje na tutalimalizaje. Kwa sababu sio kitu rahisi kama ambavyo mnavyofikiria. Hasa tunapokuja kwenye masuala sensitive kama haya, haitakiwi tukurupuke. Na sio kwamba swala la kuweza kuamua mtu mmoja au watu wawili. Ni swala ambalo familia nzima lazima lihusike, likae, lipangilie, lijue hili swala litaanzia wapi, litaishia wapi. Mimi najua vijana sasa hivi mara nyingi mnapenda kuchukulia mambo rahisi rahisi, lakini haya mambo sio rahisi kama mnavyofikiria.
Hapana uncle.
Aha.
Ni kwa sababu tulikuwa na haraka kidogo, kwa hiyo tukaona bora tufanye haraka haraka tumalizane nayo ili tufanye mambo mengine. Mambo mengine inabidi yaendelee.
Anyway, sawa, kama mliona kwamba ni vyema tukaliharakisha ili na mambo mengine yaendelee, mimi sina kipingamizi. Ninachohitaji uwe na furaha, na kama unahisi hiyo ndio furaha yako, mimi sina tatizo. All the best.
Thank you, uncle. Asante sana.
Ah, haina shida.
Do you have anything to say? Basi sisi tukuache.
Ah, hapana, sio at least hata ku something to drink.
No.
Eh?
Tuko sawa.
Muda mrefu sasa. Msinifanyie hivyo, msinifanyie hivyo.
Najua. Tutakuja tena.
Okay.
Yeah.
Haina shida. Karibuni.
Alright.
Tunaunganisha bondi mimi na wewe ili kumsaidia Rebeca. Nataka niwaachie kampuni. Wewe na Rebeca ndio mtakuwa mnaiendesha. Sawa? Mimi nataka nikae mbali kabisa na biashara.
Lakini na mchumba.
No. Unamzungumzia huyu mchumba wako ambaye kila siku mnafumaniana, mnagombana. Sasa hivi wewe unatakiwa kutulia. Eh? Unatakiwa utulie na mtu mzima kama mimi. Ule raha. Eh? Ufurahie uzuri wako. Hii ni kwa ajili ya mwanzo wetu mpya.
Hey.
Yaani usitaki kuniambia una haraka na zawadi kiasi hicho.
Ah, no, nini? Just a little bit, kidogo, kweli, for real.
No, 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 no. You can't be serious.
Kidogo. Babe, just a little bit, kweli.
Yaani mpaka umeniacha umekuja kuangalia zawadi peke yako.
Msinikataze.
No, no.
Msinikataze, no. Sitaki ukataze, babe, usikataze.
Okay, basi ngoja nikusaidie.
Kweli.
Yes, of course.
Really, you support me on that?
But you should call me. Utakuwa uniite nije nikusaidie.
Sasa nilijua utani crush.
No, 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 no.
Kweli.
Tumepewa zawadi wote, iweje uangalie peke yako?
Staki nyingi nimefungua and they are almost all of them yours. Zote zako. Kila nikifungua nakutana Daniel, Daniel, Daniel. Nasikia hasira.
Sasa kwani kuna tatizo? Zikiwa zangu hata wewe si zako.
Ndio. Staki.
Mbona kuwa hivyo?
Afu wamefunga na sellotape, sijui wana hasira gani.
Wow.
Hey.
Mr.
Umeona, umeona, even this is also yours.
And darling, darling. Miss and Mrs.
This is for men, lakini nitakuwa naivaa mimi.
Nika.
Imeandikwa to Daniel, lakini yangu. Sitaki.
Okay, it's okay.
Ndio, I don't want. Why kila zawadi ni ya kwako?
Mimi sina shida. Kwa sababu kilicho changu hata wewe pia ni cha kwako. Hiyo mimi hainipi wasiwasi.
Ya kweli ya. Hata nguo zako nitavaa. Hivi kwa nini lakini hawa watu wanaweka hivi sellotape? Hizi wraps zinakuwa kama sijui kitu gani. Babe. I need scissors or something. Ah! Why are you being so outrageous?
Just want to make love to you.
What is wrong with no?
Come on. No.
What?
Come, Rebecca.
Oh, no!
No. Kwa nini unakataa?
What is wrong with you?
Okay.
What is wrong with you? What is happening to you?
Rebecca, who is this? Can you tell me who is this, Rebecca?
We Rebeka, we Rebeka, kuna nini tena eh? Shoga yako niko hapa tena, afu unanionyesha uso wa ajabu. Kuna nini tena shoga yangu?
Hamna kitu bibi, kwa nini? Kwa nini?
Ah, naona kama kidogo sikuelewi elewi.
Kwa nini?
Unaangalia nini hapo?
Sina lolote. Unataka kuanza kufanya umbea?
Umbea kati ya bibi na mjukuu muhimu, unajua kitu gani?
Nilikuwa tunaangalia picha zangu za harusi.
Oh, tena hizo muhimu sana kwangu. Si unajua mimi sikuwepo kipindi cha harusi yenu?
Kuja.
Ndio. Hebu naomba niangalie basi wajina wangu mpenzi.
Sitaki, wewe utanibia mume wangu.
Sasa nani akuibia zaidi yangu mimi? Hebu leta bwana rafiki yangu niangalie.
Utaishia kumwona kwenye picha tu.
Kuna nini bibi?
Mume aliyefunga ndoa na Rebeka unamfahamu?
Kuna habari njema nafikiri zinaenda kusikika very soon.
Habari njema. Habari gani?
Mchumba uliyemleta kwangu ndiye mume aliyefunga ndoa na Rebeka.
Kopacho.
Yes.
Yule nani?
Yaani hata leo hii ukaachana na Daniel, Daniel hawezi kumrudia Rebeka kabisa.
Naamini sijawahi mkosea mume wangu, lakini ni hila za binadamu.
Wewe utakosa mume na maisha pia.
Ipo siku yatakuwa sawa na ndoa yangu itarudi tu na mume wangu atarudi.
Naomba uwe makini na Tosh.
Tafadhali usitumie kunigombanisha na watu wengine kwa ajili ya wewe kutaka kukaa karibu na mimi.